Bila shaka mtazamaji unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati, na tunaanza na taarifa ya kwanza, na ambapo mbunge wa Juja George Koimburi ameshtakiwa kwa kughushi utekaji nyara wake ili kukwepa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa madai ya ulaghai wa ardhi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba Koimburi alifikishwa katika mahakama ya Milimani mapema hii leo ambako alikabiliwa na mashtaka mengine ikiwa ni pamoja na kula njama ya kunajisi haki za kibinadamu pamoja na kuchapisha habari za uongo.
Okay, so we can agree at 9 tentatively.
Yes.
So with that undertaking that the first accused person will present himself for the processing, I'll adopt similar or proportionate bond terms and bail terms as that of the other accused persons. So the first accused person may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already you have a date for mention on the 5th of August.
Yes. Yes.
Okay, so we can agree at 9 tentatively.
Yes.
So with that undertaking that the first accused person will present himself for the processing, I'll adopt similar or proportionate bond terms and bail terms as that of the other accused persons. So the first accused person may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already you have a date for mention on the 5th of August.
Yes. Yes.